Ukitulia utanielewa ninachokisema. Ni vigumu sana. Kuna kaneno kamoja mimi napenda kukatumia, time will tell. Nakwambia hivyo, time will tell. Hawa watu wanaye, watu wa maana wanao taratibu wao kila wanavyozidi kucheza. Wewe kipindi cha pili mtu anamuingiza mtu kama Fili, kipindi cha pili mtu anaingia kama Onana unayemzungumzia, lakini Okramu ndio hayupo kabisa unayemzungumzia, si ndio? Lakini anaingia kina Chilunda, unaona yani hawa watu, una mtu kama Kanuti ambaye alicheza ligi, amecheza Champions League, sasa hivi analazimika kukaa bench. Na unakumbuka wakati mnaanza niliwaambia kuhusiana na Simba na Yanga, nikamwambia Yanga wanamzungumzia sana Skudu, mimi namuona Max Nzengeli. Nikawaambia Simba wanazungumza sana sio kina, mimi namuona Ngoma Fabrice. Na wewe taratibu anakwenda, umefikiri umemwona taratibu, kamtoa kwenye namba Kanuti. Na anamtoa na yeye mwenyewe umekubali kabisa. Lakini sometimes Simba inamhitaji Kanuti kuliko Ngoma, au inahitaji Kanuti amuongezee nguvu Ngoma. Lakini unamuona Muzamiru amekaa vizuri sana. Kadiri wanavyozidi kwenda, ule ubora wa wale wachezaji unaanza kuimarika. Kama hawatapata majeraha, mimi nawaambia time will tell. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyo. Kwa hiyo kusema kwamba umesema kikosi sijui nini? Fiziki. Fiziki, hakuna issue ya fiziki, mimi sijaiona.
Ile kikosi bora atakuja tena Saleh Jembe tuongee.
Mungu ni mwema, mimi huzuni ninayosemaga anatangulia.
Nafikiri tumalize na hili tukwacho hai msikitini.
Kabisa, tafadhali.
Tuangalie ratiba za timu kama Young Africans ambayo inakuja anacheza nadhani na Geita, atakuja atacheza na Azam, atacheza na Singida, atacheza na Simba. Kwa performance ya timu yao ambayo uliiona juzi na ratiba hiyo, kuna uwezekano wote wa kuangusha mchezo hapo?
Yanga wana timu nzuri. Yanga wana timu nzuri, lakini inategemea na wenyewe timu yao wanaitumia vipi. Kwa sababu unajua ukiangalia wachezaji wao wako wale wenye uzoefu na ligi ya hapa, lakini wako wageni ambao tumeshaanza kuona wanaonyesha performance yao. Na hakuna haja ya kulalamika unapokuwa na ratiba yako, sababu wakati mwingine unapopita zile mechi ngumu, baadaye unaweza kuwa na mechi nyepesi. Kama ukizipita hizi vizuri, zile ambazo unaziona zinakuja mbele yako, uenda ukazifanya vizuri zaidi. Lakini kwenye ligi kuna mechi gani nyepesi? Labda timu gani ukicheza nao unaweza ukaisema nyepesi. Hata Mashujaa iliyopanda ligi kuu sasa hivi inasumbua. Kwa kila mechi ni ngumu. Yanga wana kikosi kizuri, lakini matumizi yao yatakuwaje? Shida yangu mimi ni moja tu, ambacho watu wanapishana na mimi, na mimi nataka niendelee kubaki na msimamo wangu. Kwenye timu yoyote lazima kuna striker kiongozi. Hata Simba leo wanalalamika John Bocco sijui nini, lakini yeye ndo anakuwa pale striker kiongozi. Anaye either anasababisha kuwafanya madefender wasiwe comfortable, anasababisha kwa kutoa pasi ya bao, au anasababisha kwa kufunga yeye mwenyewe. Lakini Yanga wanaye nani? Wanasema Yanga kila mtu atafunga, hamnaga timu ya hivyo. Wanaweza kafunga huyu na huyu na huyu sawa, lakini nani striker kiongozi wa Yanga? Kaja ule Konkoni, walimuita Konkoni Master, si ndio? Naona kama amefeli, bado hajakaa vizuri. Aziz Ki ameshindwa kuchukua nafasi ya Mayele. Mimi nilifikiri kwa uzoefu wake na ameshacheza ligi msimu mmoja, angesaidia Yanga kuongoza wengine kufanya vizuri. Lakini striker wa Yanga naona anajitahidi na anakuja vizuri, Mzize, ambaye mimi nafurahi sana kumuona Mzize anafanya vizuri kwa sababu ni mchezaji mzalendo, ni Mtanzania. Kama atafanya vizuri atakwenda kwa msaada kwenye timu yetu ya taifa na huende ikawa chachu kwa mashambuliaji wengine, kwa sababu sisi shida yetu pia striker.
Malizia, kwa mara ya kwanza tunaenda kushuhudia makundi ya group stage, timu zetu zote mbili Simba na Yanga wakiwepo kwenye upangaji wa ratiba ya group stage Champions League barani Afrika.
Kwanza mimi nafurahi. Niliwahi kuambia nilikuwa natamani kuona timu zote mbili zinaingia makundi. Tumepata timu mbili makundi. Timu tatu tu, nchi tatu tu za Afrika ndo zina timu tatu kwenye makundi. Ni Misri ambao wana Al Ahly na Pyramids, no South Africa hawawezi kupata nafasi hiyo. Tunisia ambao wana Etoile du Sahel pamoja na Esperance.
Tunisia.
Halafu tuna Tanzania. Sio jambo dogo, tunapaswa kuwapongeza Simba na Yanga kufika hatua hiyo. Imewekwa pots. Pots ni jibu la timu gani Tanzania ni kubwa kuliko nyingine. Unafikiri unaelewa maana ya pots? Poti ile ya kwanza ya vigogo. Poti ya pili ya vigogo namba 2. Tumebahatika tuna timu pale inaitwa Simba Sports Club. Halafu wanafuatia wengine tena tuna timu inaitwa Yanga. Halafu kuna nyingine. Nafikiri mmenielewa. Msisikilize maneno ya kuambiwa, msikilize vitu vinavyotoka na facts. Kwa hiyo maana yake tuwashukuru Simba na Yanga kwa kuwa tuna timu mbili sasa hivi. Lakini maana yake tuna michezo 12. 6 itachezwa Tanzania na 6 itachezwa ugenini. Kwanza ni faida kwa Watanzania wote, kwa mpira wa Tanzania, lakini sisi waandishi wa habari pia tutapata nafasi wengine ya kusafiri kwenda kwenye nchi mbalimbali, tutajifunza vitu, lakini tutakuja timu mbalimbali tutajifunza vitu hapa. Kwa hiyo Simba na Yanga wametuletea kitu bora, tunapaswa kuwapongeza, lakini kikubwa Simba na Yanga wanapaswa kujiandaa. Ukishafika kwenye hii stage, nafikiri Simba wao wana uzoefu. Yanga ilikuwa ni miaka 25, sasa hivi wamerudi, lakini unapofika kwenye stage hii ni timu yoyote. Msimu uliopita pia Yanga ingawa haikuwa ni level ya Champions League, ilikuwa ni kombe la shirikisho, lakini bado kuna experience wameipata. Walitoka kwenye makundi na walitoka kwenye makundi kama unakumbuka, wakiwa kwenye Nafasi ya kwanza kama ambavyo leo kufanya Simba kwenye Champions League. Kwa hiyo naweza tukasema kwenye timu zetu za Tanzania swala la makundi haliwezi kuwa jambo la kututatiza. Atakayekuja aje, timu zijiandae.
Shukrani.
Asante sana.
Umetupa madini sana hapo.